Wimbo wa Attitude kutokea kwa Harmonize akishirikiana na Awilo Longomba, H Baba Fahari ya Mwanza umeonekana kuendelea kuwa na mapokezi makubwa sana katika siku za hivi karibuni, na hili linadhihirishwa kuhusiana na namna ambavyo watu wengi wameonekana kupokea wimbo na wengine kuutumia hadi kwenye shughuli zao za harusi na mambo mengine mengi zaidi ambayo yanaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameonekana kuwa ni mwenye furaha sana baada ya kuona wadau mbalimbali wakiutumia wimbo wake wa Attitude kuingilia nao kwenye sherehe, ikiwa ni harusi, si ni kitchen party, unaona zile movement za party mbalimbali ambazo zinaonekana kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Na yeye amekuwa hana hiana baada ya kushuhudia matukio hayo, amekuwa na repost hizo post kupitia kwenye Instagram account yake, ikiwa ni kama ishara ya kutambua na thamani kubwa sana ya namna ambavyo watu wameendelea ku appreciate kazi nzuri ya sanaa ambayo yeye ameendelea kuifanya. Taarifa mpya ambayo wewe kama mdau wa muziki unapaswa kuweza kuitegemea. Tunafahamu Harmonize yupo kipande cha Nigeria hadi sasa. Lengo na dhumuni kubwa kwa mujibu wa taarifa ambayo alituambia mara baada ya kuondoka kuelekea Nigeria ni maandalizi ya kutengeneza album yake ambayo bila shaka huenda tukaipokea huu mwaka wa 2021. Sasa Harmonize akiwa kipande cha kule nchini Nigeria ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuwafikishia taarifa mashabiki wake juu ya ujio wa Stadium Tour, tour ya kiwanja haijajulikana mara moja, inaweza ikawa ni kiwanja cha wazi ama kiwanja cha ndani kama ambavyo alikuwaga ameanzisha ule mchakato wa club tour kabla hajauhairisha kutokana na sababu ya kiafya ambayo yeye aliwahi kuizungumza kipindi kile. This time around Harmonize amekuja na tag ya Stadium Tour baada ya kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram akiwajulisha mashabiki wake. Kwanza ameposti kipande cha video ambacho kinaonesha mwitikio wa mashabiki wakionekana kuifurahia track yake aliyoshirikiana na Awilo Longomba. So jamaa anaimba, and by the way iko kwenye playback, alafu kama mashabiki wanaonekana kuweza kuitikia hivi, ambao ni appreciation ya kiwango cha PlayStation kabisa kwa namna ambavyo inaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Na baada ya kuposti hicho kipande cha video ameambatanisha na maneno yafuatayo. Anasema Konde Boy na Awilo Longomba One Stadium, akaweka emoji, akaandika tour, then akaweka emoji ya mtu kama ameshika kidevu hivi anajiuliza, unadhani itakuwaje, uwanja utatosha? Haijajulikana mara moja, ndio maana tunasema utakuwa ni uwanja gani? Itakuwa ni uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru ama ni aje? Mwaka jana kama unakumbuka, Harmonize aliwahi kutupa taarifa ya Hamo Carnival ambayo ilikuwa inatarajiwa kufanyika kipande cha uwanja wa Uhuru pale shamba la bibi zamani, lakini kwa sababu ambazo ilikuwa nje ya uwezo wake alighairisha ile Hamo Carnival. Lakini this time around amekuja na issue ya wanasema nini? Stadium tour, sio? Sasa hiko ndicho ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So kitendo cha Harmonize kumtaja Awilo Longomba ni kama kinaashiria hao watu watakuwa kwenye muunganiko pengine wa kuhakikisha wanahitaji kutengeneza jambo kubwa sana la kuendelea kuipushi sanaa ya Bongo Flava pamoja na mkali wa Soukous kutokea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mudi ambayo inaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. Katika kulidhihirisha hili kwako mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube, msanii wa muziki wa Bongo Flava H Baba ameonekana kurepost hiyo post ya Harmonize na yeye kwenda kuandika kwenye Instagram account yake. Na by the way, H Baba ameposti kipande cha video kutokea kipande cha Sumbawanga kwenye tour ile I think, na star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Na H Baba alionekana kupokelewa kwa shangwe kubwa sana na mashabiki wa muziki mzuri kutokea kipande cha kule Sumbawanga mkoani Rukwa, na ameambatanisha na caption ifuatayo. Anasema hii ilikuwa kabla ya Attitude. Unahisi baada ya Attitude itakuwaje hapa tu baada? Anasema balaa je, sasa wimbo wa taifa wa Attitude, mashabiki jiandaeni, tunakuja kuzunguka dunia nzima. Attitude inatoboa dunia nzima. Then akamtag Harmonize, Awilo Longomba, DJ Storm 6, Mjerumani, Chopa, Father Gate. Kwani wenyewe wanajinyonga lini yani? Ni kama anapeleka kijembe hivi cha maneno kwenda kwa wanaodhaniwa kuwa ni watu wa WCB ambao wamekuwa ni washindani wa karibu sana na Harmonize ama ile Konde Gang, kama kila ambacho kinaonekana kuweza kupewa tagi kubwa zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Inawezekana kama ni mafanikio makubwa sana haya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na H Baba anatudhihirishia kwamba sasa kama kulikuwa kuna jambo la kawaida halipaswi kupokelewa kawaida vile. Ni kama wamepanga kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti katika mkoa tofauti tofauti hapa Tanzania, pengine hata nje ya Tanzania, kwa ajili ya kuendelea kuidhihirishia Attitude ama track ya Attitude ambao walishirikiana watu watatu, kama ni sehemu ya track ambayo inafanya vizuri sana kwenye game this time around, kama ambavyo inaonekana kuweza kupewa tag kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Inawezekana hii ikawa ni movement nyingine kubwa sana ya kuendelea kuwapa ukaribu zaidi mashabiki wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, kama ambavyo aliwahi kufanya kwa siku za nyuma, licha ya kuwa kumekuwepo na changamoto kadhaa kutokea kwa Harmonize ya kughairisha baadhi ya mambo, na baadhi ya mashabiki wake wanaonekana kuweza kama kuwa disappoint hivi kutokana na ile mood ambayo Harmonize mwenyewe amekuwa akiifanya ya kughairisha baadhi ya mambo, alafu kama kumekuwa kuna changamoto ya muendelezo wa utoaji wa taarifa na hata marejeo ya jambo fulani. Watu wamerejea kwenye taarifa ile ya Club Tours ambayo Harmonize alianzisha na akatangaza kuisitisha kwa changamoto za kiafya, lakini baadaye alionekana kipande cha Zanzibar akionekana kuendelea kula bata na aliyekuwa mpenzi wake back on the day wa kuita Kajala Frida Masanja katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi bana, mashabiki, kama wewe ni shabiki mkubwa wa muziki mzuri, inabidi usikilizie na kusubiri ujio wa tour, Stadium Tour, ambapo kwa mujibu wa H Baba anasema watazunguka Tanzania nzima na dunia nzima kwa ajili ya kwenda kuwahakikishia wadau kwamba Attitude ni wimbo wa taifa. Attitude ni wimbo mkubwa ambao ulikuwa unapaswa kuweza kupewa ithibati kubwa sana mapokeo na hata namna ambavyo wadau wenyewe walikuwa wanapaswa kuweza kushare kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Inawezekana hii ikawa ni tag nyingine kubwa sana kuendelea kudhihirisha ukubwa wa Harmonize Jeshi kwenye maestro code yake, na sijajua wewe shabiki au wewe mdau mzuri wa muziki unalipokeaje hili na unalizungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana, licha ya kuwa Harmonize amekuwa na changamoto kubwa sana kughairisha baadhi ya mambo, na hili bila shaka ni matumaini yetu sisi kama wadau wa muziki kwamba management ya Harmonize huenda ikapata nafasi ya kuliangalia hili mara mbili mbili ili kuweza kutengeneza mtiririko mzuri zaidi wa matukio, kuondoa hii changamoto ya kughairisha baadhi ya mambo. Kama unakumbuka mwezi wa 5 huu Harmonize alitease akasema atakuwa na show pale nchini Ethiopia, lakini up to now hakuna update yoyote mpya ambayo ameshare kuhusiana na ile show. Jo, imeahirishwa, haipo, au kama haipo walishindwana kibei, na kwa nini atangaze? Though hizo ni baadhi ya statistics ama comment ambazo baadhi ya wadau wanajiuliza, na pengine hata mimi mwenyewe najiuliza kumhusisha star huyo wa muziki wa Bongo Flava Jeshi Harmonize. Drop comment yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki one more time.